Kwingineko, vinara wa vyama vya ANC na Ford Kenya ambavyo ni vyama tanzu vya mrengo wa Kenya Kwanza wametakiwa kuvunja vyama hivyo na kujiunga na chama tawala cha UDA. Tazama.
We must create friends. Ni lazima kama tunataka kutawala nchi, tuanze kwenda kutafuta Wajaluo wawe marafiki wetu, tutafute Wakikuyu wawe marafiki wetu, tutafute Wakalenjin wawe marafiki wetu mapema hii. So we must exist within a context of other tribes and lobby other tribes to support us. Lakini maneno ya kujidanganya kwamba tunaweza kuwa tu kwa chama ambacho ni chama cha Waluhya peke yake, alafu jidanganye ati tunaweza kuwa marais, hiyo mnatudanganya. Waluhya mpaka wajue kwamba you cannot be in a village party, chama tu yako na ndugu yako na dada yako. Hapana. Ati party leader anatoka pale, Secretary General yeye ni neighbor pale, woman leader anaishi hapa nyuma, ati mtoto wa party leader anacheza na mtoto wa woman leader, ati chumvi ikikosa kwa Secretary General anaenda kuomba woman leader. Aliyo chama sasa, ati sasa tunapanga tunataka urais wa Jamhuri ya Kenya aje. Haiwezekani, tunadanganyana. Na unajua tumedanganya community yetu for a very long time. That is why hatujai fika kwa urais. Tumedanganywanga tu, tukifika kwa siasa tunasema sheru ni sheru, alafu mnazama. End result ni kwamba mtu mmoja ama watu wawili wanafaidika, the entire community inazama.
Tuko tunaenda kusukuma gurudumu ya UDA Bungoma, na tunaenda kusimamisha every single seat kuanzia kwa MCA mpaka kwa gavana. Tutakuwa na gavana, gubernatorial candidate, tutakuwa na senatorial candidate na tutakuwa na women candidate. Sisi tunataka kuuliza viongozi wetu na watu wetu wa Western mzima kuwa it is high time badala ya sisi kuingia kwa chama ndogo tutengeneze bridges na other communities in the national party.